Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nitamke neno la baraka kwako. Ninaitwa Pastor Myamba. Kama ilivyo kawaida, Mungu huweka majibu ya watu wake kwenye vinywa vya manabii wake na watumishi wake. Ninaponyanyuka na kutamka neno la baraka kwako, wewe una uhakika hili neno litaenda kuyatafuta maisha yako na kutafuta neno hilo kutimia. Ninatamani kwa dakika moja nitamke neno la baraka kwako siku ya leo. Iwe ni siku ya baraka na milango iliyo wazi. Najua yamkini yupo mtu ambaye anasubiria muujiza kutoka kwa Bwana kwa jambo liwalo lolote. Nitakaposema amina, uwe una uhakika huu muujiza utakujilia by fire, by force, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Something will happen. Kuna kitu kitaenda kutokea ndani ya maisha yako. Nataka nitamke neno la kinabii dhidi ya maisha yako, nitamke neno la uzima ndani ya maisha yako, nitamke baraka ndani ya maisha yako, na hautakuwa kama ulivyo. Wakati huu ni wakati ambao unaenda kupokea neema kutoka kwa Bwana, na ukishapokea neema kutoka kwa Bwana zitasikikana tena sauti za shangilio na arukae kama ndama wa mazizini, kwa kuwa Bwana amefanya jambo jipya. Na maandiko yanasema Bwana anapoenda kufanya jambo jipya hakuna atakayekaa kimya. Ninajua utaenda kulukaluka, kwa maana lile jambo lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Yale mambo ambayo umekaa na kuona kama hayawezekani, nakwambia yanaenda kuwezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Maana ndilo jina tulilopewa wanadamu tupaswalo kuokolewa kwalo, na hilo ndilo jina pekee ambalo ukiliita aibu yako inaondolewa. Amesema kila atakayeliitia jina langu hataaibika, hata tahayarika. Aibu yako inaenda kuondoka. Mimi sijajua, yamkini madeni yamekuwa ni tanzi kwako, kuna hali ya kukosa amani, kuna namna ambapo unaumwa, unajisikia maumivu. Yupo mtu ambaye ana stress wakati huu, unajisikia huna amani. Nataka nende nitamke neno ambalo linaenda kukutoa katika uharibifu huo. Nataka nende niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninatamka baraka, ninatamka amani, ninatamka jambo jipya kutokea ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Maana tunalithibitisha neno lako, na we Mungu unasema hulitazama neno lako upate kulitenda, na neno linalotoka kwa mtumishi wako ni neno lako Mungu aliye hai. Nami natamka baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka jambo jipya kutokea ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Umesema kila ombaye atapokea, atafutaye ataona, anayebisha atafunguliwa. Nami naenda kwa jina la Yesu kukuitia Bwana katika jambo hili ambalo mtu huyu analipitia. Kwa jina la Yesu natamka kufunguliwa. Jambo linalopitia iwe ni afya, ninatamka pokea afya kwa jina la Yesu. Mahali ambapo umekatishwa tamaa, katika jina la Yesu ninaamuru hilo hali ya kukata tamaa iondoke, ukavae ujasiri mpya katika jina la Yesu. Ninatamka baraka, ninaona mafuta, ninaona moto ukitembea, ninaona upako ukitembea na kukufikia. Ninaona jambo jipya likitokea ndani ya maisha yako. Ninabatilisha kazi za nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yale majeshi ya pepo wabaya dhidi ya maisha yako ninayasitisha na ninayanyamazisha yale mapepo katika jina la Yesu. Ninayasitisha na ninayanyamazisha yale mapepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaamuru malango ya kuzimu, malango ya kuzimu. Yesu akasema, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Yapo malango ya kuzimu ambayo yanafunguka kuleta uharibifu kwako. Kama mtumishi wa Bwana na mimi wa Bwana, nayafunga malango ya kuzimu. Yale malango ya magonjwa nayafunga kwa jina la Yesu. Yale malango ya kukata tamaa nayafunga kwa jina la Yesu. Yale malango ya magonjwa ninayafunga kwa jina la Yesu. Roho chafu zilizofunguka kwenye yale malango na kukufuata, ninazinyamazisha zile roho chafu, ninaziangamiza kwa moto Roho wa Bwana, ninazing'oa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Enyi malango, funga! Enyi malango ya kuzimu, funga dhidi ya maisha haya. Enyi malango na mapepo yake yanayotoka kwenye kuzimu, funga kwa jina la Yesu. Ninawafunga kwa jina la Yesu.
Hamtafunguka tena dhidi ya maisha haya. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa rehema zako, asante kwa ushindi wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Angalia mahali ambapo ulikuwa unaumwa, angalia hali uliyokuwa nayo kabla, angalia namna ambapo ulikuwa umekosa amani, angalia hiyo hali, utakuta imeondoka kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu zilizokuja ndani yako kupitia maombi haya na sauti hii ya kinabii ndani ya maisha yako. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Jiangalie na utapata namna ya kushuhudia na kumshuhudia Bwana kwamba kuna jambo limetokea. Mungu akubariki, na unaweza ukawasiliana nami kwa namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Pastor Myamba, Mungu akubariki. Amen.